Acheni nisimulie. Mimi naitwa Mutai Kipruto. Mutai nimerithi kutoka kwa mzee wangu. Nilizaliwa miaka 20 na iliyopita kule kijijini kwetu Kiburer mkoani Rift. Utotoni bana, maisha yalikuwa shwari sana. Mimi nilijaliwa kutumia mkono wa kushoto. Kwetu hakuna mtu wa kutumia mkono wa kushoto, ni mimi tu. Nikijaliwa ukubwani, basi huenda nikaongeza ndugu wa kushoto kama sitaenda zangu seminari. Mamangu aliwahi kunipa stori kuwa watu walioniona utotoni hawakutaka mimi kutumia mkono wa kushoto kutokana na dhana zao, naweza kusema za kijinga. Mfano, walisema huo ni ulemavu, mara laana, yani vitu vya kipuzi. Miaka 2 baadaye nilijiunga na chuo na ndio stori yangu ya sanaa ikaanza. Miaka kadhaa ilipita na nikajiunga na shule ya bweni kule Nandi North. Ile siku ya kuripoti, baba alimweleza mwalimu wangu mpya kuwa mi kidogo nafanya mambo zangu pole pole, kwa hivyo atanicheki. Baada ya mzazi kuondoka, yule mwalimu aliniita, "Collins, sasa huo upole utaachia getini. Hapa mambo ni chapu." Ndio siku ya kwanza tu na vitisho ndio hii. Nilijitahidi angalau niwe chap na kwa bahati mzuri nikaweza. Watu wa kutumia mkono wa kushoto wanaaminika kuwa na akili nyingi sana. Sio sifa, ila kushoto bana baraka. Mwenyewe nenda kafanye research, utakuta hilo ni cha hakika. Leo tunapoadhimisha siku ya kushoto duniani bana, nawaeleza ushoto sio ulemavu. Je, kushoto ingekuwa ya kipuzi? Ingekuwaje kwa wale wachezaji kama Paolo Maldini, Gareth Bale, Roberto Carlos, Diego Maradona, Mohamed Salah, Lionel Messi, Lamine Yamal? Ingekuwaje? Kutumia mkono au mguu wa kushoto ni sanaa. Oh, Afrika.